Tunazikusanya habari zote za Kiislamu kutoka pande nne za dunia na kuzileta kwako nje ya boksi.
Nimeona nizungumze maneno machache kidogo kuhusu ufafanuzi kuhusu suala la hija ambayo ni nguzo muhimu katika dini yetu ya Kiislamu na kila mwaka huwa tunaitekeleza, lakini kwa bahati mbaya kuanzia mwaka jana hatukufanya kutokana na changamoto ya ugonjwa wa corona. Tumeona tuzungumze machache kwa sababu tumepata simu nyingi na kuulizwa na watu wengi kuhusu yanayoendelea katika mitandao kuhusu hali halisi ya hija, na tukaona kwamba ni vizuri tukatoa maelezo machache kutokana na hali halisi iliyopo. Kiufupi ni kwamba mpaka sasa hivi BAKWATA na taasisi zingine zinazoshughulika na mambo ya hija tunasubiria maelekezo kutoka katika Wizaratul Hajj ya Saudi Arabia ambayo ndiyo inayotoa maelezo ya shughuli za hija katika msimu husika. Kwa mwaka huu bado hawajatoa maelekezo yoyote, na kimsingi maelekezo yale yakitolewa yanaletwa officially rasmi kwa kupitia kutoka Wizara ya Haji ya Saudi Arabia, lakini kuletwa kwetu kwa waraka maalum wa kibalozi au wa kidiplomasia kupitia kwa balozi wetu kule Riyadh na kuletwa katika kitengo kinachoratibu shughuli za hija Tanzania bara na Zanzibar ambacho ni BITHA, lakini pia kwa watendaji wa baraza katika nchi hizi mbili, BAKWATA na ofisi ya Mufti Zanzibar. Kwa sasa hivi hatuna taarifa yote katika yale yanayoenea kwamba labda kuna waraka au kuna taarifa lazima wanaokwenda hija mwaka huu lazima wawe wamepata chanjo ya korona na kadhalika. Kimsingi kama kutakuwa na taarifa yoyote kama hiyo, basi tunaamini kwamba tutaletewa rasmi kwa utaratibu huu huu ambao unatumika kila siku kupitisha taarifa zetu. Tunachowaomba Waislamu waendelee kuwa na subira, waendelee kuvuta subira, kusubiri taarifa rasmi za mamlaka husika kutoa taarifa inayohusiana na mambo ya hija, kwa sababu bado haijatolewa, na itakapotolewa basi na sisi tutatoa taarifa kwa Waislamu wale wenye nia ya dhati ya kwenda hija, ili wajue taratibu za mwaka huu ni zipi hasa katika kuendea hija hiyo, pamoja na changamoto zilizopo za gonjwa la korona na kadhalika. Lakini pia tunaamini kwamba kwa namna yoyote ile, kwa sababu hija inafanyika Saudi Arabia, lakini wadau wa hija ni ulimwengu mzima. Inapotokea kwamba kuna jambo ambalo lina umuhimu katika hija, wadau wengi wanashirikishwa katika kufanya maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia kwamba lolote litakalokuwa linatakiwa kufanyika basi maandalizi ya hija kama nilivyosema, maandalizi ya hija yanaanza pale ambapo mnaletewa ule waraka unaohusiana na maelekezo ya hija kwa mwaka ule, ambapo kwa mwaka huu bado hawajautoa rasmi. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri, lakini wapo Waislamu mbalimbali ambao wanatarajia wao kufanya hija. Tunaendelea kuwasihi kwamba waendelee kusubiri maelekezo rasmi yatakapotolewa ili wafuate utaratibu ambao utakuwa umetolewa kwa mwaka. Pengine inawezekana kukawa na mabadiliko kidogo katika mchakato mzima wa hija.